Sio mwenye kila uwezo mkubwa huwa anafika mbali sana, na sio mwenye kipaji kikubwa atakuja kufanikiwa sana. Nimejifunza kwenye maisha, kupitia maisha ya watu, kupitia uzoefu kwamba kuna zaidi ya kipaji. Na moja ya kitabu kizuri sana nimewahi kukisoma, ameandika John Maxwell, kinaitwa Talent is Never Enough. Kwamba unaweza ukawa na kipaji, unaweza ukawa na uwezo, unaweza ukawa umesoma vizuri, unaweza ukawa una kila kitu, lakini ule uwezo peke yake, kile kipaji peke yake hakijitoshelezi. Kuna mambo ambayo lazima uwe nayo na lazima yawe ndani yako ili uweze kuyatekeleza na kuyafanya ili kile ulichonacho kiweze kuleta matokeo. Na yako mambo kadhaa ambayo ningependa nikushauri uwe nayo kwenye maisha yako. Cha kwanza ni kitu kinaitwa passion. Hakuna mtu anayefanikiwa bila kujali ana kipaji kiasi gani bila kuwa na passion. Passion ni uwezo wako au ile hali yako ya kupenda kitu katika namna ambayo bila kujali utakutana na nini, utaendelea kukifukuzia hicho kitu. Watu wengi waliofanikiwa ukiwauliza watakwambia this is my passion. Siku moja Tiger Woods walikuwa wanamuuliza kuhusiana na golf, wanamwambia Tiger, it looks like you like golf so much. Akasema no, not only that I like golf, I am a golf. Kwamba sio tu napenda golf, mimi mwenyewe ni golf. Kwamba naweza nikafanya kwa kiwango ambacho ninasahau mambo mengine yote. Hiyo ndio passion. Wakati fulani nilikuwa nasoma habari ya Isaac Newton, wakasema kwamba kuna siku alikuwa lab anafanya experiment, na baada ya muda wakamuita kwenda kula chakula. Akamwambia nitarudi, nitakuja kula. Akaendelea kufanya, akafanya, baadaye akasema mbona kama niliitwa kwenda kula chakula. Akakumbuka, akaenda. Alivyoenda muda ulikuwa umepita sana, kwa watu wakasema leo labda hali, wakawa wameondoa kile chakula mezani. Alipofika akakuta chakula kimeondolewa, akasema ah, nitakuwa nimeshakula bwana. Afu akarudi tena kwenda kufanya. That is what we call passion. Passion ndio inakufanya wewe kitu kidogo uone ukubwa wake katika kitu kidogo. Watu wengi waliofanya mambo makubwa kwenye maisha sio wamefanya vitu vya tofauti, hapana. Wamefanya mambo yale yale ambayo wengine wanayafanya, ila kwa njia ambazo za tofauti. They didn't do something different. They did the same thing in a different way. Kwa hiyo na wewe pia katika maisha yako passion. Passion ndio inatengeneza creativity, inakupa ubunifu. Passion ndio inakufanya wewe uweze kuendelea mbele zaidi wakati wengine wamechoka. Cha pili unachokihitaji zaidi ya uwezo wako, zaidi ya kipaji chako ni kitu kinaitwa perseverance. Uwezo wako wa kuvumilia jambo kwa muda mrefu zaidi. Unajua kwenye maisha utakutana na vitu ambavyo vya kukatisha tamaa. Watu wengi wanaoshinda kwenye maisha sio lazima wawe wana nguvu zaidi. Hapana, watu wengi wanaoshinda kwenye maisha ni kwa sababu wana kitu kinaitwa perseverance au wengine wanaita endurance. Kwa perseverance ni ule uwezo wako wa kuendelea kuvumilia bila kukata tamaa mpaka umeona matokeo ambayo unayatafuta. Watu wengi sana watakwambia kwamba walijaribu zaidi ya mara moja. Unafahamu story ya Thomas Edison aliyegundua bulb, anasema alijaribu mara 999 na ikafanya kazi mara ya 1000. Na walipomuuliza akasema umefeli mara ngapi? Unaonekana umefeli mara nyingi. Akasema hapana, sio kwamba nimefeli mara nyingi. Sijafeli mara 999, ila nimegundua njia 999 ambazo hazifanyi kazi, na nikagundua njia moja ambayo ilikuwa ni ya 1000. Sasa siku ambayo nilifanikiwa kufanya balbu ifanye kazi. Kwa hiyo katika maisha yako perseverance ni ya muhimu sana. Si kwamba watu wanafanikiwa kwa sababu wana nguvu sana au wana vipaji vikubwa, wana uwezo mkubwa. Wakati mwingine kinachowafanikisha ni ule uwezo tu wa kuvumilia kwa muda mrefu. Unajua ni kama mkulima, unapopanda mbegu lazima uwe na uvumilivu wa kuisubiria, kuimwagilia. Kuna mfano nimewahi kutoa kwenye kitabu changu cha Timiza Malengo Yako unaitwa Bamboo Tree, kwamba bamboo tree unapoipanda huwa inachukua muda mrefu sana kuota. Ni mpaka mwaka wa 4 ndio unakuta unaanza kuota. Lakini ukianza kuota unaota kwa futi 90 ndani ya muda mfupi sana. Na wakati muda mrefu, miaka mingi, wakati wengine wanavuna, wanafanikiwa, wenyewe ulikuwa hauoti. Kwa perseverance ni muhimu sana zaidi ya kipaji chako, unahitaji kuwa na perseverance. Lakini cha tatu unachokihitaji ni mahusiano na watu. Unajua haijalishi una kitu kizuri namna gani, kama watu hawakithamini, kama watu hawakitaji, kama watu hawakioni cha maana, hauwezi kufika mbali. Ndio maana unapokuwa una kitu kizuri, moja investment ya muhimu sana unatakiwa kuwa nayo ni mahusiano na watu. Ujenge mahusiano na watu katika kiwango ambacho wanaweza wakakutaja mahali ambako wewe huwezi kujitaja mwenyewe. Sijui kama unaelewa kwamba kuna eneo ambalo huduma yako, kipaji chako, uwezo wako unahitajika, biashara yako inahitajika, lakini wewe huna access ya kufika ile eneo. Unachohitaji ni mtu wa kukutaja katika ile eneo. Sasa mtu hawezi kukutaja kama una mahusiano naye vizuri. Ndio maana lazima ujenge mahusiano na watu. Ndio maana unaweza ukatafuta kitabu changu kimoja nimeelezea watu watano muhimu unahitaji kukutana nao kwenye maisha yako. Na hawa ni watu ambao lazima uwapate. Kama hujawapata hauwezi kufanikiwa. Kwa mfano kuna watu wanaitwa strategic connectors, watu ambao wanaweza kukuunganisha katika maeneo ya kimkakati. Sasa kuna namna ya kuwapata hao watu, lazima uwatafute. Kwa hiyo jaribu kujenga mahusiano. Ukiwa na mahusiano mazuri na watu wengi, tena watu wa muhimu, tena mahusiano ya kimkakati, kipaji chako kinafika mbali sana. Ndio maana unaweza ukaona wewe kuna watu hawana sauti nzuri sana au hawana vipaji vikubwa sana, lakini wana mahusiano mazuri ya kimkakati. Unajikuta wanakuwa wakubwa sana mpaka unashindwa kuelewa mbona mwingine ana uwezo mkubwa lakini hafiki mbali. Na hii ina apply kote, Ofisini, kwenye kazi zako unazofanya, kwenye biashara pia, unaweza mkaanza wote pamoja na watu wengine, lakini unakuta mwingine huyu ana mahusiano mazuri ya kimkakati, biashara yake inakuwa kwa haraka sana, au anapanda cheo kwa haraka sana, au kipaji chake kinafika mbali kwa haraka sana kwa sababu ya mahusiano ya kimkakati. Wekeza katika mahusiano. Waingereza hawakukosea waliposema kwamba your network is your net worth, kwamba aina ya network ulionayo ndio thamani au utajiri ambao unao. Iko video yangu nyingine nimeelezea jinsi ya kutengeneza utajiri wa watu. Inaitwa social wealth. Itafute, ipo katika hizi video ambazo nimeziongea. Utaona pa ni semina kabisa nilifanya namna gani unatengeneza utajiri wa watu. Ni muhimu sana hasa katika kizazi ambacho tunacho sasa hivi. Na cha mwisho ambacho unakitaji kwenye kipaji chako ni character. Mentor wangu alishakuniambia kwamba gift will take you high, character will keep you high. Kwamba kipaji kinakupeleka juu, lakini tabia, mwenendo ndio unakufanya uendelee kukaa pale juu. Wewe ni shahidi, watu wangapi ambao wana vipaji vizuri walienda juu kwa kasi sana, lakini wakashuka chini kwa kasi sana kwa sababu character ilikuwa ni mbovu. Kukosa uaminifu, kutukana watu ovyo, kushindwa kuheshimu watu ambao walikutangulia au waliokusaidia. Hizi zote tunazungumza ni character. Na character nyingi sana ziko kwenye eneo la fedha. Watu wengi sana wamepoteza nafasi zao na fursa zao kwa sababu ya masuala mazima ya fedha. Mtu anadanganya, anatapeli na vitu kama hivyo. Anachukua hela aende kufanya alichoambiwa, au anachukua hela anafanya tofauti na alivyokubaliana. Siku zote character yako inaweza ikakuangusha kwa haraka sana. Watu wengi wenye uwezo na nguvu kubwa sana na vipaji vikubwa, kilichoangusha ni character. Na wewe pia angalia. Na mara nyingi kila mmoja wetu, hata mimi hata wewe, kuna vitu ambavyo unajua kwenye maisha yako ni udhaifu wako mkubwa. Sasa vile unatakiwa uvifanyie kazi. Inawezekana ikawa ni vita ya muda mrefu ya maisha yote, lakini unajua kabisa hili eneo mimi nina udhaifu, na udhaifu kwenye uongo, na udhaifu kwenye mambo ya fedha. Kwa lazima ujue kwamba hili eneo na udhaifu nalo, na ujue namna ya kujilinda nalo na lisikuathiri au lisikuharibie kabisa hatima yako. Haya mambo manne ni ya muhimu sana kama unataka kipaji chako kifanikiwe. Watu wengi wana vipaji, lakini haya mambo manne kwa kushindwa kuyawekeza kwa haya mambo kumewaangusha kabisa katika maisha yao. Na wewe sijajua kama una ushahidi wa watu au wewe mwenyewe katika hivi vitu nilivyozungumza, ni vitu gani ambavyo unavifikiri vimewahi kumuinua mtu kwa sababu ya kuvitumia katika kipaji chake au uwezo wake, au vimewahi kumwangusha mtu pia. Ningefurahi sana kama ungeniandikia pia chini kwenye comment ili tujifunze pia kupitia experience za watu wengine na sisi tusirudie makosa ambayo wengine waliyafanya. See you at the top.